Karibu tena Yetu TV, wananiita MCB Mtalii Classic himself, au sio? Ya, natokea Yetu TV, napatikana kwenye all digital platform Yetu TV. Ukiandika Yetu TV Instagram, WhatsApp, Facebook, kila kona unatupata, au sio? Leo hii nipo na mgeni wangu hapa, ya atakuja kujitambulisha mwenyewe, anatokea wapi, anafanya mishimishi gani. Bwana, karibu sana mwanangu.
Asante sana.
E bwana, ya watazamaji wanataka kukufahamu wewe ni nani, unatokea wapi, unafanya mishi gani? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Ramonaba.
Yeah.
Ni mkazi wa Lindi, lakini pia nashughulikia filamu. Filamu pamoja na sanaa kiujumla.
Yeah.
Yaani maana yake filamu, muziki na kadhalika. Vitu kama hivyo.
Okay. Na kwa kuwa umekuja, najua unashughulikia filamu, na swali moja hivi nataka nikuulize, unavyoona katika sanaa yetu, iwe filamu iwe music, hivi tuko hapa au tunasonga mbele zaidi?
Nafikiri tuko constant. Hatuko juu wala hatuko chini.
Constant. Ah, tuko constant.
Tuko standard fulani hivi ya katikati.
Sawa sawa. Kwa upande sasa wa sisi watu wa Lindi, unaongeleaje ni sanaa yetu kwenye hizo hizo level?
Hapana. Kwa Lindi sanaa yetu sisi iko chini sana. Iko chini.
Iko chini.
Yaani chini.
Ah, sasa labda sababu kubwa ni nini?
Kwanza vifaa.
Vifaa.
Vifaa, lakini jambo la pili ni elimu. Elimu.
Watu elimu kwa maana gani? Yaani waelezee ili wajue elimu.
Yaani ninavyozungumzia elimu maana yake ni ile elimu ya sanaa.
Okay.
Wengi huwa tunafanya kwa, yani tunafanya kwa nini tunasema?
Kwa mazoea.
Kwa mazoea, lakini pia kwa mtu anafanya kwa kufikiri kwamba sanaa bana anafanya hivi.
Oh.
Yeah, kitu kama hicho.
Hapo umenifungua kidogo. Bwana anasema kwamba watu wa Lindi tunafanya sanaa kwa mazoea, kwamba tunafanya ndio hivi wanavyofanya. Kwa hiyo ndio inatufanya tuwe constant bado. Sasa labda ushauri wako, kuna kipi ambacho tunaweza tukafanya ili na sisi angalau tukafika level zile ambazo wenzetu wapo sasa hivi?
Kwanza kukamilisha hivi vitu ambavyo vinaleta hiyo changamoto.
Vifaa,
Vifaa, elimu pia. Lakini jambo lingine kwa ambao wanafanyaga fanyaga kwa kujaribu, sasa hivi wasifanye kwa kujaribu, maana yake wafanye kweli.
Sawa sawa. Bwana Ramonaba ameongea mengi sana. Mimi jamaa huyu bwana, huyu jamaa mimi namjua kwa sababu ni director mkubwa sana. Ya, kwa hiyo ndio maana leo nimeamua kumleta ili aelezee mambo ya sanaa kidogo. Kwa ufupi, najua kuna siku nitamleta rasmi ili aje kueleza mambo mengi. Bwana Ramonaba, mimi najua wewe ni director, kwa hiyo nataka kwanza direct uwafahamishe unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii ili tusije tukaondoka hapa kabla hawajakutambua vizuri.
Sawa sawa. Napatikana kwanza Instagram, lakini Instagram ukiandika tu Ramonaba Mavideo unanikuta kule.
Ramonaba Mavideo.
Ya. Na YouTube pia napatikana ukiandika Ramonaba TV unanikuta YouTube. Facebook kule kidogo nimeweka utani utani hivi, ukiandika kule utaandika tu Waziki. Yeah, Ukiandika Waziki JR unanikuta kule.
Waziki. Bwana huyu jamaa mtu wa masiara masiara sana. Yaani ukikutana naye unaweza kusema ni mtu wa kawaida kawaida, ila ndio sifa ya madirector. Director lazima uwe mchangamfu mchangamfu hivi ya, ili uendane sawa na watu wako, kwa sababu unakutana na watu wa tofauti tofauti. Ya bwana, kingine labda una kipi cha kuwaambia mashabiki zako ambao una share nalo idea kwenye Facebook, Instagram, WhatsApp kote, kwa mashabiki zako unawaambiaje?
Kwanza wakae mkao wa kula. Kwa sababu juu ya changamoto hizi zote zilizotokea au zilizopo, nafikiri muda si mrefu tutaingia kufanya kazi ambayo itapiga vita changamoto hizo. Kwa hiyo kazi itakuwa mzuri. Kwa hiyo mashabiki zangu wakae mkao wa kula.
Unatuhakikishia.
Hilo nahakikisha.
Bwana, respect kwake, au sio? Tukae tusubiri mashabiki, kitu hicho kinakuja. Bwana, hiyo inakuwa maanake sasa hivi tunajua katika sanaa sasa ya filamu watu tunadili sana kwenye season. Hiyo itakuwa ni season au ni short film au ikoje ikoje?
Hiyo mtaiona kwenye post. Niweke kwenye bracket kwanza.
Mtazamaji, jamaa anajaribu kukwepa swali hilo kwamba anaogopa tusije tukaacha kumfuatilia, lakini mimi nadhani Itakuwa ni kitu kizuri tukaendelea kumfuatilia ili tujue kwamba ni kipi ametuandalia. Okay, bwana Ramonaba, mimi nikukaribishe sana Yetu TV, usiache kuiangalia.
Bwana, karibu sana Yetu TV. Kumbuka kuwa tunapatikana katika all digital platform, na maanisha katika mitandao ya kijamii, au sio? Facebook, Instagram, kote huko tunapatikana na YouTube. Yeah, so usisahau kutufollow Instagram, Facebook, lakini usisahau kusubscribe channel yetu Yetu TV. Bwana, Yetu TV, the people's choice.